Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Nimeongeza uzalishaji sabuni nikapunguza bei ili kupambana na COVID-19, anaeleza mkimbizi kutoka Burundi aliyeko kambini Kakuma nchini Kenya. Mialo ya Ziwa Victoria imejaa maji, mamalishe Mwanza wapaza sauti. Na leo kwenye neno la wiki tunaangazia maana ya neno kiruka njia. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Mei 15 mwaka 2020. Ili kusaidia kupambana na kusambaa kwa virusi vya korona, mkimbizi kutoka Burundi Innocent Havyarimana anayeishi katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma nchini Kenya na ambaye kwa miaka 5 amekuwa akijihusisha na utengenezaji wa sabuni ya maji, hivi sasa ameongeza uzalishaji na kupunguza bei ya sabuni hiyo ili watu wengi waweze kunawa mikono yao. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
Ni katika kambi ya wakimbizi ya Kakuma iliyoanzishwa mwaka 92 kaskazini magharibi mwa Kenya. Innocent Havyarimana, mkimbizi kutoka Burundi, anaonekana akikoroga mchanganyiko ambao unaanza kukolea rangi ya waridi au pinki katika kuelekea kutengeneza sabuni ya maji. Havyarimana anasema watu wengi sasa wako katika uhitaji mkubwa wa sabuni.
Because of this corona,
Kwa sababu ya virusi vya korona, uzalishaji sabuni umeongezeka sana kwa kuwa hivi sasa kila mtu yuko katika uhitaji wa sabuni.
soap.
Innocent Havyarimana akishirikiana na wafanyikazi wake wanaendelea kukoroga mchanganyiko wa sabuni huku wakipima uzito wakimiminika katika kutafuta ulaini wanaoutaka. Bwana Havyarimana anasema
On my side as a soap producer,
Kwa upande wangu kama mtengenezaji wa sabuni, kwanza niliamua kuweka bei ndogo ili kila mmoja aweze kuimudu sabuni.
will be able to afford the soap.
sasa ni wakati wa kuijaza sabuni katika chupa za ujazo tofauti tofauti. Kwa muonekano, sabuni za Havyarimana hazina tofauti na sabuni zinazozalishwa katika viwanda vikubwa. Bwana Havyarimana anaeleza kuwa virusi vya korona vimeleta mwelekeo mpya wa biashara yake.
Hivi sasa kwa sababu ya virusi vya korona, mahitaji ambayo ni makubwa ni sabuni za kunawa mikono, vitakasa mikono na sabuni zile za matumizi ya kila aina.
Currently, because of this coronavirus, the demand which is high is hand wash, hand sanitizer, purpose soap.
Sasa sabuni inaonekana iko tayari kwa matumizi, na Bwana Havyarimana anaonyesha alivyoweka karatasi za utambulisho katika chupa. Anasema sabuni iko tayari kwa matumizi na soko lake la kwanza ni wakimbizi wenzake kambini Kakuma.
Coronavirus
Virusi vya korona vimeathiri dunia ikiwemo kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Wakimbizi wengi wanavyogopa sana virusi hivi vya korona, ndiyo maana huwezi kukuta zaidi ya watu watatu katika eneo moja.
who are in the same place.
Kwa mkimbizi huyu kutoka Burundi, kila kukamilika kwa mzunguko mmoja wa utengenezaji sabuni ni kuanza kwa mchakato wa mzunguko mpya, na sasa yuko katika bustani yake ndogo akivuna mmea wa shubiri au aloe vera tayari kutengeneza sabuni nyingine.
Kikosi cha Rwanda kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka utulivu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA kimepatia maabara ya kitaifa ya kibiolojia nchini humo mashine yenye thamani ya dola 200,000 kwa ajili ya kupima ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. Lois Wairimu na ripoti kamili.
Kwenye mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, katika makao makuu ya kikosi cha walinda amani wa Rwanda kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MINUSCA, ni katika kliniki ya ujumbe huu iliyoanza kazi tangu tarehe 17 mwezi Februari mwaka huu, wageni wakipimwa kiwango cha joto, moja ya dalili za ugonjwa wa korona, na kisha wengine kuonyeshwa pahali pa karantini kwa watendaji wanaowasili kutoka nje ya nchi. Kanali Joseph Safari ni kamanda wa kikosi cha Rwanda MINUSCA.
Now we have also established
Sasa tumeanzisha pia ushirikiano kuwasaidia wenyeji.
the collaboration can also assist the locals.
Tumetoka maabara ya kibiolojia ya kitaifa ambako wamefunga mashine ya kusaidia kuwapima wenyeji, kwa sababu lengo letu kuu hapa ni ulinzi wa raia.
That's where we where they have set up PCR machine to help test the locals, because we are here particularly on the mission of protection of civilians.
Mashine hiyo iliyokabidhiwa maabara ya kitaifa mwezi uliopita wa Aprili itasaidia kuongeza juhudi za Wizara ya Afya ya CAR kubaini watu walioambukizwa virusi na pia kuzuia kuenea kwa virusi na hivyo kuokoa maisha. Msaada huu kutoka Rwanda ni pamoja na mafunzo ya wataalam 14 wa maabara. Dr. Clotaire Donatien Rafai ni mkurugenzi mkuu wa maabara ya biolojia ya kitaifa ya CAR.
L'aide apportée par le gouvernement rwandais a été
Msaada kutoka serikali ya Rwanda umekuwa na mafanikio makubwa. Umetuwezesha kuanza uchunguzi kwa kuanzia na wafanyakazi wa maabara ya kibiolojia na wale wa maabara ya afya ya umma pamoja na wafanyakazi wa MINUSCA. Kisha tuliporuhusiwa Alhamisi iliyopita tulianza uchunguzi wa watu wengi. Tumechunguza watu 293 ambapo kati yao 6 wana virusi na wengine hawana.
13 tests, dont 6 positifs et le reste négatif.
Na punde ni neno la wiki. Leo tunaenda Tanzania kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla kutoka BAKITA. Baki nami.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika, makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele. Ripoti ya kuendelea kuongezeka kwa kina cha maji katika ziwa Victoria barani Afrika zimeendelea kuenea na sasa waathirika wa hali hiyo wanazungumza kupaza sauti zao ili waweze kupatiwa msaada, wakati huu ambapo njia zao za kujipatia kipato zimeathiriwa na ongezeko la kiwango cha maji. Ahimidiwe Olotu wa kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa jijini DaresSalaam nchini Tanzania amefuatilia sakata hilo kwa upande wa Mwanza.
Kwa jina naitwa Rose Venus, mwenyeji wa Ukerewe, lakini kwa sasa hivi niko hapa Mwanza Swea. Hili ni eneo la Swea, sehemu nyingine inaitwa Kivukoni.
Rosi ni miongoni mwa wakazi wa maeneo haya pembezoni mwa ziwa Victoria, Mwanza nchini Tanzania. Ziwa hili ambalo ni kubwa zaidi barani Afrika linatumiwa na Kenya, Uganda na Tanzania, likiwa ni makazi, sehemu za biashara kama mialo na sehemu za kupumzika na biashara ndogo ndogo. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, hali ni tofauti. Kwa sasa ziwa hili limejaa maji kupita kiasi na kuathiri shughuli za kijamii na kiuchumi kando kando mwa ziwa hili, kama anavyoeleza Rose.
Ndio hivyo, maji yamekuwa mengi sana, tumeathirika kwa kweli, mpaka wengine wameamua kufunga vibanda kwa ajili ya maji. Tunapata madhara makubwa sana kwa ajili ya maji, maana unakuja uchafu wa kila aina, tunashindwa tufanyeje, ila hatuna namna.
Pamoja na kukiri madhila ya ongezeko hilo, Rose anaamini sababu kuu ya hali hii ni ongezeko la mvua tofauti na miaka iliyopita.
Mungu ndio hivyo, leo mwaka huu ameleta mvua ya hivyo. Mimi naamini ni mvua, hakuna kitu kingine, kwa sababu mpaka sasa hivi hata maredioni unasikia wanatangaza mikoa mingine, mpaka sasa hivi mvua inanyesha inaanzia asubuhi mpaka jioni. Ni mvua tu ndio imekuwa nyingi leo mwaka huu.
Kwa upande wake, Bernard Abel ambaye ni msimamizi wa moja ya mialo anasema hali hii haikuwahi kushuhudiwa kwa hivi karibuni.
Kwa mfano mwaka 2017 maji yaliingia, lakini aliingia mwezi wa kwanza, wa pili, kwa hiyo mwezi wa sita maji yakawa yameisha. Lakini kwa jinsi alivyoingia hapa hatujui maji yatapungua lini, kwa sababu maji yalivyoingia ni mengi sana, hajaitokea. Kwa hiyo hatujui maji yatapungua yatarudi lini, pengine labda mwakani maji tena mvua ikanyesha kama mwaka huu, kwa hiyo hatujui maji kama yatapungua. Hii hali imeanza mwezi wa 11, maji yakaanza kuingia. Kila siku maji tunaona yanaongezeka, kila siku maji tunaona yanaongezeka.
Hata hivyo, Bi Rose anaamini serikali inaweza kufanya jambo kupunguza athari hizi.
Serikali tunaomba tu Mungu, tunachoomba cha kwanza, kama ni maji yatuasili sana, kama ni kukomea hapo, serikali yenyewe tu itaangalia kwa watu tutawaathirika. Kama sisi wa mama ntilie, unaona wengine mpaka amefikia kufunga. Tunaomba tu hivyo, labda mkubwa wetu atuangalie kwamba hao wapendwa wangu ni wasaidieje.
Na sasa ni wakati wa kujifunza Kiswahili. Leo tunaangazia maana ya neno kiruka njia, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Kuna neno kiruka njia limekuwa na maana zaidi ya moja. Maana ya msingi zaidi, ndege ambaye ana rangi rangi hivi ya kahawia na madoa madoa meupe, anapenda sana kukaa njiani na hasa wakati nyakati za usiku. Huyo ndiye anaitwa kiruka njia. Lakini kuna kiruka njia nyingine kwa maana ya mtu au wa kike au wa kiume mwenye tabia kutoridhika na mpenzi mmoja, hivyo anapenda kuwa na watu wa tofauti tofauti. Ni vizuri sana tukasema huyu ni mwasherati. Lakini kiruka njia nyingine ni panya mwenye umbo dogo na mdomo uliochongoka. Huyu panya anapenda sana kutoa mlio mkali anapotishwa na kitu chochote kile. Huyu naye ni kiruka njia.
Shukran sana Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Na hadi hapo ndio nakunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw na unaweza kusubscribe channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni ANOLD KAYANDA, ninakutakia wikendi njema isiyo na bugdha na uendelee kuwalinda wengine kama unavyojilinda. Kwa heri.